Ni aje mtu wangu wa nguvu ambaye unaiamini Tony Magari, na siku zote kwa kuamini kwako Tony Magari anakupa sababu nyingine ya kumfahamu. Sasa mimi nimekutana na mwamba mmoja anaitwa Jembe Car Accessory. Mulika hapa nikuonyeshe. Umeona hivi vitu? Hizi sio friji kaka, na wala sio transformer. Hii ni gari ambayo imefungwa mziki. Alimfanya mteja wangu mmoja kutoka Uganda akaja hapa afu akaelewa nini maana Jembe. Njoo nikuonyeshe kitu. Hii hapa kaka sio mirija, mtu wangu wa nguvu. Hizi ni waya. Tunakutana na vitu tofauti tofauti hapa ambavyo vinamtambulisha Jembe Car Accessory. Ile miziki ambayo unaona kule ni mziki ambao umefungwa kwenye gari hii hii, alafu ukipigwa inakushangaza kinyama. Sasa mimi siwezi kuelezea sana, maanake hapa kuna battery, kuna nini, alafu mtaalamu mwenyewe si ndio huyu hapa. Ni aje Jembe? Mambo yanaendaje mkuu?
Aise poa sana Tony. Aise fresh sana brother.
Iko sawa si ndio?
Iko imara sana.
Mteja wangu amekushukuru mno, si ndio bwana?
Nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi kusikia hivyo.
Sasa iko hivi, nimemtafuta Get to Know, alafu tukasema Watanzania wenzetu nao wapate kidogo somo kuhusu miziki ambayo wewe unatuletea hapa Arusha.
Yep. Yep. Yep.
Hii ni nini na inafanya nini na iko kwenye gari yako kwa sababu gani?
Sijui nianzie wapi Tony.
Anza unapoona.
Lakini nianze kwanza kwa kucheka.
Karibu, maana hivi vitu ni hatari sana Jembe.
Yaani hii issue bana ipo kwa wale ambao tunapenda sana muziki.
Ndio, ndio.
Sana. Bana, huu muziki ni kwa ajili ya kufurahi, kupata vibe na marafiki, pale mahali ambapo hata umeme haufiki, yenyewe haihitaji umeme.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mnakula vibe, mna enjoy hivyo.
Kwa maana halisi Jembe, unataka kuniambia hivi vyote havitumii betri ya gari yako?
Vyote hivi vinatumia betri, lakini havihusiani na betri ya gari hata kidogo.
Eh bwana.
Mara nyingi hizi Hiace 2KD, 1KD zinatoka na betri mbili.
Ndio.
Lakini hizo ni special for car.
Ndio.
Lakini kwa mziki niliofunga ni mziki ambao wenyewe una betri zinazotofautiana. Unaweza ukaziona ziko pale.
Ambazo ziko pale chini.
Ehe, na kila betri moja ni N200 na ni platinum.
Ndio. Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo hizo betri hapo ziko betri nne.
Ndio.
Umeona eh?
Aha.
Na ukiangalia speaker ziko nane. Na kila speaker moja, nikikwambia wati namaanisha kwamba kila speaker moja ina wati 3500.
Ambazo zina watts ngapi? Ndio.
Na ukiangalia nchi ya base moja ni nchi 15.
Hem, twende hapo taratibu kwanza. Yaani hapo umesema base tu ambazo ni nane. Ambazo ni zipi hapa kwenye hii gari?
Ambazo ni hizi hapa, unaweza ukaziangalia.
Aha. Aha.
Umeona kuna hii hapa moja ni wati 3500, nchi 15.
Ndio. Ndio.
Ile pale ni wati 3500, nchi 15.
Ndio.
Vivyo hivyo hiyo ya chini, ya chini na za nyuma.
Ndio. Na zile za nyuma.
Ehe, tunapata wati 2800.
Pale juu tunaona kuna urembo pale, au sio urembo ule?
So urembo huo, hizo za juu hapo ni midi za nchi 8.
Nini ile Jembe? Neno midi ni nini?
Midi ni kwa ajili ya mid range.
Okay.
Umeona eh?
Aha.
Hizi za chini ni base, hizo za juu ni mid, au zile za katikati pale zilizoandikwa Pioneer, zile ni pro.
Ndio. Ndio.
Hizo zile ni tweets.
Sawa sawa.
Twitter.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ehe. Umeona eh?
Sawa.
Na yep.
Sasa Jembe, hebu nataka nikuulize kwa ujumla hii gari ina spika ngapi?
Kwa ujumla base na spika 8, mid na spika 12.
Tukileta ule ujumla 8 na 12.
Ujumla wa speaker zinatofautiana kwa sababu base ni base, mid ni mid.
Ndiyo. Aha.
Ehe, base ni kwa ajili ya D do na mid ni kwa ajili ya mid bass au pamoja na twist, inategemea utakavyoweka wewe.
Okay. Hizi ni nini ambazo zimebeba zile waya
Hii ni monoblock na inapatikana dukani kwetu, usisahau.
ambayo?
Hii ni Tara Arms Smart 5.
Ndio.
Hiyo ni mono kwa ajili ya bass tu.
Okay.
Hii hapa inaendesha bass 4 hizi za mbele.
Sawa.
Alafu hii hapa inaendesha bass 4 zile za nyuma.
Mfano mteja kaja kwako Jembe, unataka umshauri, manake hii ni mini basi kama sijakosea, gari ndogo, mziki kama huu unaingia,
Ndio. Yep. Yep. Simshauri.
umshauri kwa nini Jembe?
Simshauri kwa sababu kwa sababu hata ukikaa kwenye sehemu kuna ukuta na ukuta,
Ndio.
ni lazima upunguze sauti, kwa sababu unaweza usisikilizie hapa, lakini kwa jirani ukajikuta wanasikia mziki kuliko wewe ambao tuko hapa.
Sawa sawa. Ghafla mimi nimechafukwa nikanunua ice yangu, nataka mziki kama huu. Jembe, unanifanyia nini hapa? Hem, nieleze yani kwa ghafla, yani hela hiyo.
Kwanza ili uweze kutoa hela lazima nikueleweshe kimoja kimoja.
Ndiyo. Nipe habari. Na Mtanzania naye anakusikia ili kila mtu apate ladha ya Jembe Car Accessory.
Cha kwanza kabisa, cha kwanza kabisa, ili uweze kutumia mziki huu bila shida yoyote, lazima nitakwambia tununue otoneta ya ampere kubwa kulingana na mziki, ili utakapokuwa gari yako iko silencer iweze kuchaji betri ili uweze kusikiliza.
Okay. Ndio. Okay.
Au kama hautakuwa na uwezo wa kununua otoneta ya ampere kubwa, basi nitakulazimisha ununue hiyo smart charge hapo ya Tara Amps, umeona, ambayo yenyewe ina ampere 200 mpaka 280. Kwa nini 200? 200 na 280 ni hata kama umeme ukicheza yenyewe inabaki hapo katikati. Umeona eh? Ile pale ni smart charge. Yani hii hapa ni smart charge ambayo hii smart charge unachaji kupitia umeme wa nyumbani kwako.
Sawa. Sawa.
Yani si kama hii hapo umechaji hizi betri zako ndani ya lisali moja, una uwezo wa kutumia ndani ya masaa 12. Yani ni vibe tu. Kama ni kwaya unayarudi mdogo mdogo. Umeona? Kama ni reggae mdogo mdogo ukiwa na fegi yako fresh. Sasa ukiwa umefika nyumbani usiku una uwezo ukachaji ndani ya lisali moja, au ukiwa hata umekuja kwenye kaushi yoyote ile unaweza ukaomba tu ndani ya lisali moja, betri zako zinaweza zikawa zimejaa kupitia smart charge. Na smart charge hii unaipata dukani kwetu. Sasa nikikupigia mahesabu sijui, lakini naona kama nitakuchanganya. Hii inapatikana dukani kwetu, smart charge tu. Hii unaipata kwa sasa hivi kwa sababu ya mafuta yamepanda bei. Hii kidogo utaipata kwa shilingi 1,500,000.
Hicho ulichokigusa hapa.
Hiki hapa si hii.
Eh bwana. Kwa hiyo chanzo cha mziki Jembe inaanzia hapo.
Chanzo cha mziki hakianzii hapa.
Kinaanzia
Chanzo cha mziki kinaanzia kwako wewe au kwangu mimi ninayependa mziki.
ndio.
Yep, kwa sababu ili mziki uimbe ni vitu vingi vinatakiwa ili uweze mziki kuimba. Kwa sababu muona mfano kama hii mono kwa ajili ya bezi, hii wati 400, hii wati 400 kwa ajili ya mid, umeona? Alafu sasa ukija ukiangalia kuna betri, ukija ukiangalia kuna smart charge, ukija ukiangalia kuna redio, ukija ukiangalia yani vitu vidogo vidogo vingi. Ndio.
Sasa Jembe iko hivi, hebu niambie, huu tumeufunga kwenye main bus kama hii. Kwa dukani kwako, kwa watu ambao wanapenda vibe na wanapenda muziki, mtu wangu wa nguvu, zipo speaker ambazo sisi zitatufaa alafu tutapata ule mziki wenyewe ambao unausemea?
Umeona mfano kama mteja wako tumemfungia mziki wa shilingi 1,200,000 ambao ni mziki mkubwa sana.
Ndio. Na amefurahi mno. Sijapata kuona.
Kwa sababu pale ukiangalia tumetumia booster, tumetumia equalizer, tumetumia radio original, tukatumia na bass wa 2400. Umeona? Kwa hiyo ni mziki mzuri sana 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 sana.
Bwana Jembe, mimi nikushukuru mno. Yaani kama watu kuelewa wameelewa mno.
Karibu sana.
Wewe ni mtu ambaye nimeona hata mafundi wako wanafanya kazi proper, kwa sababu muda wa dakika chache sana ile kazi ilitimia, alafu jamaa akaenda akiwa na amani sana.
Nikwambie kitu kimoja Tony.
Ndio.
Sisi kama Jembe tuna tabia moja. Sisi ni watu wa kujifunza kila siku.
Sawa. Hey.
Kwa sababu vitu vya electronic vinatoka vya tofauti kila siku.
Eh bwana.
Umeona? Mfano kwetu sisi kitu ambacho tunakipa kipaumbele kikubwa kwenye mziki ni waya. Sisi lazima tutumie waya strong kutoka kwenye betri kuja kwenye booster, kutoka kwenye booster kuja kwenye bodi yako, au kutoka kwenye booster yako kwenda tena kwenye betri.
Kama hizi. Sahihi.
Umeona eh? Ehe. Na AV tunazozitumia sisi, tunatumia AV za kuchoma ambazo ziko very strong, ili usiweze kupata noise, uweze kupata mziki ambao umetulia, usiweze kusikia ile shh. Umeona eh?
Jembe, duka lako linapatikana wapi?
Tuko Arusha.
Sehemu gani Arusha kubwa?
Soweto, karibu na Bikira Maria upande wa juu kidogo, au karibu kwenye ofisi ya Tony Motors kwa chini kidogo.
Sawa sawa.
Au ukitokea Florida Safina Radio, ukinyosha kwa mbele kidogo unatukuta sisi pale.
Ndio. Bwana, yani kwa maana halisi anavyokuambia, yani anapopatikana Tony Magari Arusha ni Kaloleni, na Kaloleni hiyo jirani kabisa tunampata Jembe Car Accessory ambaye ni mtaalamu wa muziki kama hii ambayo unaiona, afanyi tu kazi za muziki mwamba, ana kila kitu ambacho kinahitaji kupatikana kwenye gari, yeye huduma hii anakupatia. Bei zake ni nzuri mno. Sisemi kwa sababu unamfahamu, nasema kwa sababu nilishapata huduma, si ndio wa kwetu? Iko poa sana bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako, asante sana Jembe, endelea na moyo huo huo sana mzee.
Aisee, iko poa sana. Karibu sana Tony. Karibu sana. Aisee, karibu sana na usisahau msimu huu wa sikukuu tuko na ofa.
Ndio. Ehe.
Mteja wetu kwetu huwezi juta.
Sawa.
Ukija kwetu tutakuhudumia. Msimu huu wa sikukuu tuna zawadi za bure.
Eh bwana. Kwa hiyo mimi naondoka na zawadi leo.
Utachaje?
Sawa sawa.
Iko wazi Tony.
Sawa bwana mkubwa, au sio?
Karibu sana mshikaji wangu.
Kwa hiyo watu wafike dukani.
Yep.
Nambari za simu kama unaweza ukawatajia.
Ni 0769 97 42 80.
Ndio. Ndio. Inapokelewa dukani au unapokea Jembe?
Ah, hiyo kwa msimu huu wa sikukuu inapokelewa na Jembe mwenyewe.
Hapo utakuwa umetisha.
Karibu sana mshikaji
Bwana, mimi nianze kukutakia heri ya Pasaka, naamini wateja wote ambao watakuja kupata ile ofa.
Nashukuru sana sana.
Naam, hamna noma Jembe.
Karibu sana mshikaji wangu.
Asante sana Jembe.
Aya, karibu.
Ciao.